Balozi wa Malawi nchini Mheshimiwa Hawa Ndilowe amesema hayo jijini Dar es Salaam alipomtembelea ofisini kwake mwenyekiti wa sekta binafsi nchini TPSF Dr. Reginald Mengi.
We are all in SADC, and the issue of economic integration and doing business within the region is an issue that I think has been discussed and frameworks are there. So that possibility definitely is an area that the embassy would like to take it up and facilitate. Let the business people as organized have an opportunity to meet with the business people in Malawi and explore areas that they can work together.
Kauli ya balozi huyo inatokana na ushauri wa Dr. Mengi kuwa wafanyabiashara wa Tanzania na Malawi hawana budi kushirikiana katika biashara za ubia ili kujiimarisha kiuchumi na kudumisha ujirani mwema, na kusisitiza kuwa ili uendelevu ushirikiano huo ujadiliwe katika ngazi ya uongozi wa taasisi za sekta binafsi.
When there are issues between governments, business governments sit together and talk. Yeah. Why can't the private sector do the same? Yeah. We said a delegation of no, the Tanzania TPSF send people to Malawi, sit down with their counterpart, explore areas which are ready for joint venture, and then involve individuals. If you think the textile sector is fertile, is ready for joint ventures, bring Tanzanians and Malawians together to discuss that possibility or how it should be done. So for me, the quickest area for cooperation must start with business organizations.
Dr. Mengi pia ameshauri nchi za Afrika kufanya biashara baina yao kwa kuacha kasumba ya kupenda kuagiza bidhaa kutoka nje ya bara hili. Pia amezishauri nchi za Afrika kuwawezesha wananchi wake kudhibiti na kumiliki uchumi wa nchi ili kudumisha amani na utulivu.
Once local people have been empowered to participate fully in the control and ownership of the economy, then and you make sure that there is equitable access to access the economic factors, to access natural resources. Then you are talking of equitable distribution of wealth or income of the country.